Ndugu yangu.
Nataka tuzungumze kitu kimoja.
Yaani hata kama kombe la dunia linarudia tena mwakani wanachukua.
Wale wanachukua.
Wanachukua kwa timu hii. Labda kwa sababu
Baada kuonesha kitu kwa Ufaransa.
Ndio.
Na tuliona kama Ufaransa waliamka vibaya.
Kama walikuwa ni siku mbaya tu.
Na tuliona kama Ufaransa walikuwa wahitaji mechi.
Ndio.
Hapo ndo utakapoona sasa. Unamwona Messi anacheza lakini mpira hapati. Na Mbappe ndivyo hivyo, ulikuwa unamuona Mbappe alikuwa anacheza, anafika kwenye matukio kwenye muda sahihi, lakini mpira kufika kwa Mbappe ilikuwa ni kazi kwa ndio wakati ambao kina Iniesta anataka kuchukua ubingwa. Kwa hiyo jana kilikuwa ni kizazi kingine baada ya kile. Unajua Spain wametengeneza daraja zuri sana. Ni kwa sababu wanajua hii michuano mikubwa inahitaji nini.
Mtoe kweli shemeji.
Jana niliona kama nyumba inataka kuniangukia. Naona kama chumba kinanibana. Sasa kile nikitaka kutoka nje nashindwa.
Maana yake ni kwamba Argentina ndio timu ambayo haikukimbia kabisa kuliko timu zote kombe la dunia. Haijakimbia. Kombe la dunia hili limetengenezea masuperstar watatu. Ghafla ghafla. Masuperstar watatu. Wa kwanza kabisa So Mbappe.
Mbappe. Umeona ujumbe wake?
Alitoa ujumbe gani?
Malipo hapa hapa duniani.
Alitoa. Ilikuwa ni kosa jana. Lakini kwa ninyi ilikuwaje? Kwa sababu Enzo alichokifanya amemfanya mwenzake amekuwa propela kweli.
Kadi halali.
Kadi halali.
Hao jamaa goli lao wanalificha wapi? Hispania goli lao wanalificha wapi?
Msimu wa kombe la dunia 2026 umetamatika, zilikuwepo timu 48, mechi 104. Hatimaye tunavyozungumza hivi sasa bingwa ni Spain aliyechukua ubingwa wa kombe la dunia 2010 ndio aliyechukua ubingwa tena 2026 baada ya kummenya Argentina ndani ya dakika 120. Na nikupe data tu pekee ya kwamba kombe la 2026 linabakia kuwa kombe la tatu ghali zaidi kuandaliwa toka michuano ya kombe la dunia ianzishwe, huku Qatar ikiongoza kwenye maandalizi yao ikichukua bilioni 200 pamoja na 20 US dollar, lakini kombe la Brazil lilitumia US dollar milioni 15. USA, Mexico pamoja na Canada wao walitumia gharama ya bilioni 13 milioni kuliandaa kombe lao, huku tukimzungumza ya kwamba Argentina amechomolewa jana mara baada ya kupigwa chuma moja tu na fainali ikawa imeishia hapo. Kombe la dunia limetamatika huku bingwa akiwa ni Spain. Yako mengi sana ambayo tunahitaji kuyazungumza, lakini kati ya mengi ambayo tunatakiwa tuyazungumze, stori kubwa sio Argentina kupoteza, stori kubwa ni Argentina kupoteza ndani ya dakika 90 bila kupiga hata on target moja. Mkono wangu wa kushoto niko na Mohamed Makawila, mzee wa penzi jipya lililodumu ndani ya siku 4 likafa. Kulia kwangu niko na Miraji mara moja Che Guevara. Hapa chini niko na mzee Masatu, mzee pekee ambaye alitabiri Argentina atashinda kombe na leo anakuja na kombe hapa stesheni. Nianze na shemeji. Shemeji, umerudi kwenye reli yako ile ile ya zamani, kwamba wewe ni kawaida yako kwamba ukitabiri timu hii itakuwa bingwa ama itashinda mchezo kinakuwa kinyume chake. Hatimaye jana ulimtabiria kwamba Argentina anakuwa bingwa, kimeenda kinyume. Katika ujumbe ambao unifurahisha ni ule ambao uliomba kwamba kwani mechi haiwezi kuahirishwa. Kwanza kwema shemeji, afu tuambie mmefeli wapi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Jana tumepata surprise kutoka Hispania, lakini nahisi kale ka wimbo kale akana maneno kale na kenyewe kana matatizo. Unajua wimbo wa taifa wa Hispania hauna maneno eh?
Hauna maneno.
Hauna maneno, ni ala tu inatembea, ukimaliza hapo watu wanaume wanaingia kazini. Lakini tuwasifu, tumefungwa na timu bora kabisa. Hao jamaa goli lao wanalificha wapi? Hispania goli lao wanalificha wapi?
Kwamba huwa wanalificha wapi?
Goli lao wanalificha wapi Hispania?
Wewe ulikuwa ulioni?
Hasioni, naona tu vijana wangu wanatembea uwanjani tu wameshakata umeme kabisa. Yaani kila akitaka kwenda mbele akipiga mtu shuti, anapiga pembeni na unakuwa mpira wa kurusha baada ya kupiga golini. Lakini nishukuru kitu kimoja kwamba tumefungwa na timu ambayo imekuja kuwa bora zaidi kuliko sisi Argentina. Tumerespect kwamba tumepoteza kwa timu bora ambayo imekuja kutufunga.
Shemeji alitabiri kwamba bingwa atakuwa ni Argentina, lakini hatimaye amerudi kwenye zile tabia zake za nyuma, akitabiri Miraji anashinda, anafunga Makawila. Miraji, ilivyofika dakika 75 nikaona shemeji anauliza, Messi yumo ndani? Mbona mimi sijamuona mpaka hivi sasa? Miraji, bila on target dakika 90 kilichomtokea Ufaransa ni bora yeye alipata on target dakika ya 87, lakini jana akina Messi hawajaliona goli ndani ya dakika 90. Kuliona tu hivi hawajaliona. Changamoto ilikuwepo wapi? Na hapa napozungumza na wewe tunamzungumza ambaye ni bingwa aliyechukua ubingwa 2010 na amechukua 2026. Spain ndio bingwa wetu wa dunia. Mmependa ndo huyo, hamjapenda ndo huyo. Jana kimewakutani Argentina waliofika fainali huku wakipewa nafasi ya kuchukua ubingwa.
Unajua Chagamba, Unajua ukiangalia Hispania tumekuja kuwakumbuka nusu fainali.
Ndio. Ndio tumewakumbuka.
Na hatari yao tumekuja kuikumbuka nusu fainali baada kuonesha kitu kwa Ufaransa.
Ndio.
Na tuliona kama Ufaransa waliamka vibaya.
Kama walikuwa ni siku mbaya tu.
Na tuliona kama Ufaransa walikuwa wahitaji mechi.
Ndio.
Kumbe walikutana na timu iliyokuwa bora. Chanelewa? Unajua Chagamba, ukirudi nyuma ukimsikiliza Makawila, ubora wa Hispania aliuongea kwa ukubwa lakini kwa maneno machache sana.
Ndio. Ndio.
Yeye alisema hivi, anatamani kuiona fainali ya Hispania na Uingereza.
Ndio.
Chanelewa? Na hiyo fainali, si ndio? Kuna kitu kikubwa sana tutapata kwenye soka la sasa.
Ndio.
Alikuwa anazungumzia kwenye swala la vijana.
La vijana.
Kwa sababu ukiangalia Uingereza wana vijana wengi sana, wakina Jude, umeona wakina Gordon, wakina Bukayo Saka, wana vijana wengi sana.
Ndio.
Na ukiangalia vile vile hao Waingereza wana vijana wengi sana, na Spain ndio wana vijana wengi sana. Sio, unaelewa, wakina Fabian wana vijana wengi sana.
Kina Lamine Yamal, Cucurella.
Ushanaelewa. Kwa hiyo Makawila aliongea kwa ukubwa sana, lakini aliongea kwa maneno machache sana. Lakini tulishindwa kumuelewa kwa sababu zile timu ambazo tulizitabiri zitafanya makubwa na timu ambazo Ufaransa unajua alikuwa kashaka World Cup.
Ndio.
Ni timu ambayo alikuwa anaenda kuwakilisha tu michezo yake.
Ndio.
Ndio maana ule mchezo umeona baada ya kutolewa na Spain sisi pale ndio tukaja kushtuka.
Tukashtuka kwamba kumbe kuna mwingine bora zaidi.
Lakini tulishindwa kuelewa kama Ufaransa alikuwa na viumbe vingi sana kuliko Argentina. Kwa sababu Chagamba kumpoteza Olise, Ousmane Dembele, Mbappe, Chagamba sio masiara ujue.
Mbappe ndani ni kazi,
Lakini Argentina timu mzima inamzunguruka Messi. Sasa ukiangalia mchezo wa jana Chagamba, ugumu unakuja kwenye fainali. Lakini ukija kwenye ubora ni mwendelezo tu wa Spain.
ni mwendelezo.
Ndio maana mchezaji bora wa mashindano ni kiungo mkabaji wa Spain, kwa sababu yeye ndio anaicontrol timu kwenye vipande viwili. Ana control timu kwenye kushambulia, ana control timu kwenye kuzuia. Ndio na tuzo ya jana Chagamba ndio imekuja kuja kutuonesha kama Rodri mchezaji bora wa dunia hakusingiziwa na ilikuwa sahihi. Jana Argentina, wao walisema Argentina kupiga on target ndani ya dakika 90 ongeza na 120.
Ile Ballon d'Or ya dakika 90.
Mimi nakukatalia.
Ndio. 90 peke yake.
Basi hizo hizo 90 walipiga. Kwani baada ya kipenga cha mwisho hujaona?
Ipi? Baada ya kipenga cha mwisho.
Hujaona?
Sijaiona hiyo.
Kila kigusa on target, watu walipigwa mitama. Ulisahau ile on target ile.
Hiyo ni target. Makawila, tunaizungumzia Spain ambayo ulikuwa ushaizungumzia makubwa sana. Na mimi nakumbuka siku ambayo Spain anakwenda kukutana na Ufaransa, ukasema msijisahaulishe Spain na Ufaransa, Ufaransa huwa anateseka sana. Hii timu watu haiangalii, lakini na vijana wengi. Hatimaye haukutabiri atakuwa bingwa. Lakini moja kati ya ulichokizungumza huenda ndio kitu ambacho watu wamekiona kwenye timu ya Spain toka inaanza.
Unanirudisha nyuma, mimi nitabiri bingwa huyu kamba.
Au tabiri?
Basi nilikwambia baada ya kuingia finali mwa Spain nilitamani na Mwingereza aingie. Mwingereza alivyotolewa nikwambia Chagamba, Argentina anakutana na shughuli ngumu. Wale Spain ndugu yangu, ukichukua muda ambao walichukua ubingwa wakati msimu huu, kama kuna kijana na miaka 10 pale sijui kwenye timu yao.
Hakuna.
Yaani wakati wale vijana wanakwenda kuombewa nafasi la Masia, ndio wakati ambao kina Iniesta wanaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo jana kilikuwa ni kizazi kingine baada ya kile. Unajua Spain wametengeneza daraja zuri sana. Ni kwa sababu wanajua hii michuano mikubwa inahitaji nini. Yaani huwezi kupata mafanikio kwenye michuano mikubwa bila kuandaa nyakati za kutengeneza timu vizuri, hasa kuanza kwa vijana. Angalia nyakati ambazo Spain anakwenda kuchukua ubingwa wa dunia na ubingwa wa Euro. Ilikuwa ni mwaka 2018, mwaka 2008 kwenda 2010 ambao wanachukua World Cup. Wanakuja tena wanachukua ubingwa wa Euro vile vile.
Wanafanya vile vile.
Mwaka 2000 na ngapi? 2024, 2026 wanachukua kombe la dunia. Haiwezi kuja kwa bahati mbaya Chagamba. Na hii kuna baadhi ya mataifa wanaweza wakaitumia kama somo. Mwalimu wa timu ya taifa ya Spain ndio mkufunzi ambaye aliwafundisha kina Pep Guardiola kina wengine pale na Basia. Ni mkufunzi, yani sio tu kocha yule mzee, ni mkufunzi wa walimu. Wakaona sasa huyu twende naye na vijana hawa aende nao kwenye kombe la dunia na Euro. Amefanikiwa kwenda kuchukua.
Cha kuongeza hapo, hata mwalimu wa Argentina alikuwa mwanafunzi wake.
Ndio huyu ndio mwanafunzi wake, sio huyo tu. Ni wengi. Mikel Arteta kapita kwenye mikono ya yule mtu. Ni wengi sana wamepita. Kwa hiyo ni moja kati ya wakufunzi ambao wamekuja sana, kama vile P-Funk Majani amue kukaa studio sasa kushika mic mwenyewe. Amekuja kuonyesha vijana jinsi gani unaweza kutengeneza mifumo ya kwenda kuzuia timu ambazo zinatumia watu. Unajua Ufaransa wanatumia watu kadhaa kwenye kupata matokeo. Hivyo hivyo ni kwa Argentina. Ukimkaba yule Alvarez, ukikamata Messi, shughuli imeisha. Wanachokifanya hawa hawamzii Messi, wanazuia huduma kwenda kwa Lionel Messi. Na hapo ndo tutakapoona sasa, unamwona Messi anacheza lakini mpira hapati.
Zisifike.
Na Mbappe ni hivyo hivyo, ulikuwa unamuona Mbappe alikuwa anacheza, anafika kwenye matukio kwenye muda sahihi, lakini mpira kufika kwa Mbappe ilikuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo tuwapongeze timu ya taifa ya Spain. Wao wanaweza wakatumika kama kipimo cha kupima timu ambazo zinahitaji kwenda kuchukua kombe la dunia. Yaani wewe cheza, shinda goli 8, shinda goli 10, lakini ukutana na Spain wanaficha ile makali yako.
Lile eneo lako la kuzuia wanalifanya linakuwa weakness. Muda wote wao wanakuja. Jana kilichofanya Argentina wafike dakika 120 ni bahati tu, hakuna kitu kingine cha gamba.
Ni bahati tu.
Ni bahati tu. Na yale majibu ambayo mara nyingi tumekuwa tukiyazungumza hapa kwamba timu zilizokutana na Argentina zilishindwa kutumia akili kwenye kumwadhibu. Unacheza Argentina dhidi ya Misri, ushaongoza goli 2.
Ndio.
Wote wanakufundisha jinsi ya kuposition mpira. Ushaongoza goli 2, wewe unakwenda kutia shambuliaji ndio kakimbie. Simama, cheza mali, cheza mpira, wasumbue. Umeona jana tulikuwa tunafanya Spain, wakaona hawa sasa hivi tayari ni kama mtu anayekaribia kufa. Wanachokifanya akipata mali, naamini amani anambia usilete huko mpira. Cheza hapa katikati. Kwa sababu hii ndio sehemu ambayo tunaonyesha tuna nguvu kuliko hao. Msilete mpira pembeni, watatukimbia. Watapola mpira, watapiga mpira mirefu. Wamekaa na mpira mpaka wale unaona sasa Argentina wamefika hatua wamekata tamaa, wanasubiri mpira uishe, kombe likabidhiwe kwa Spain. Na kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gwiji wa soka Lionel Messi anakwenda kukabidhi kombe, anapita pale katikati akiwa anafurahi. Unajua Chagamba, wenzetu wazungu sio wanafiki. Kizazi hiki cha Spain kinachukuaje kombe la dunia ukasononeka? Kizazi hiki kila kitu anacho la Spain.
Wakati unaona wanastahili.
Angalia ile center ya Spain kazi anafanya Chagamba. Yule mtu kafanya balaa kubwa unajua. Ile ni kwangu mimi ni beki bora ile.
Mchezaji mdogo kuliko wote.
Ha?
Basi.
Na ile kiungo namba 6.
Rodri.
Chagamba wale tuna watu ndugu yangu.
Nataka tuzungumze kitu kimoja.
Yaani hata kama kombe la dunia ndio tena makali wanachukua.
Wale wanachukua.
Wanachukua kwa timu hii. Labda kwa sababu hiyo miaka minne wengine watakuwa sha kwa umri kwenda, lakini kwa timu aliyokuwa nayo Spain, leta timu yote duniani sasa hizi wanashinda.
Luis de Fonte ni kocha ambaye amewafundisha makocha wengi akiwemo kocha wako Lionel wa timu ya Argentina. Lakini kitu kingine ambacho kinafurahisha zaidi ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa anapenda kumzungumza namba 6 Rodri ndo amechukua kama mchezaji bora. Ila kuna kitu ambacho nataka tukizungumze hapa. Kadi ambayo waliichukua Argentina ya Enzo, kwanza ilikuwa ni halali, kwa sababu kwa mimi binafsi nina mtazamo tofauti. Yaani ilikuwa kwanza Argentina kumaliza wakiwa 10 ilikuwa ni kosa jana. Lakini kwa ninyi ilikuwaje? Kwa sababu Enzo alichokifanya amemfanya mwenzake amekuwa propela kweli.
Kadi halali.
Kadi halali.
Chagamba Chagamba ule Enzo mpira anajua afu mkorofi.
Na imewaathiri au Mkorofi.
Yaani ule mpira kweli anajua. Ushanielewa? Lakini ule mwamba damu ikichemka sana na akishaona kabisa bwana jahazi baba lishatoboka. Umeona hatuvuki mstari wa kati. Unajua kuna kipindi Chagamba Spain alikuwa anapiga pasi, Argentina unajua alikuwa havuki mstari wa kati.
Walikuwa wasogei.
Mara ya kwanza namuona Messi kama amekuwa kocha anaelekeza kisirisiri. Sogea, sogea juu. So, wewe wale wana balaa wale watoto.
Alafu shemeji anasema hakumuona.
Wana balaa alafu utulivu. Wale wapigi kelele. Chuma inaenda pale, chuma inaenda pale. Alafu kija kuangalia hapa juu, hapa chini hapa kuna kaka mkubwa hapa. Rodri kachukua usinga wake. Tulieni vijana. Muda utafika wao wenyewe watakubali.
Watakubali.
Wao wenyewe watakubali. Kila chuma ikiwekwa, weka offside sawa, twende. Weka offside twende. Kwa hiyo Chagamba ukija kwenye kadi, Enzo ni mkorofi, mpira anajua.
Ndio.
Alafu Chagamba, unajua subiri nikupe siri moja.
Ipi hiyo?
Unajua kuna mchezaji wa mzungumzii.
Yupi?
Ehe, yule Pota. Pota unajua wamzungumzii. Wakati wa Spain. Yule ni Mfaransa.
Yule ni Mfaransa.
Ni Mfaransa kabisa. Baba mama ni Mfaransa. Na akacheza timu ya vijana ya Ufaransa.
Ndio.
Yule bwana Chagamba kubahatika kuitwa timu kubwa ya Ufaransa.
Ya Ufaransa.
Ehe, sasa kipindi ambacho anaenda Uingereza anatwanga, anaenda Spain anatwanga, sijui unanielewa. Yule mwamba akawa anatwanga kwenye ubora mkubwa sana. Sijui alikuwa na shida gani na chama cha soka cha Ufaransa.
Miraji, unamzungumzia Laporte au Pedro Porro?
Laporte bwa mdogo huyo.
Laporte.
Sasa huyo mwamba alikuwa na shida sana na chama cha soka cha Ufaransa.
Ndio.
Lakini wanaficha wana shida gani? Huyo mwamba ndo akabadilisha ya Ufaransa.
uraia
Na toka alipobadilisha uraia, kila kocha akiingia wa Spain anamuita national team. Kila akiingia anamuita national team. Ile mechi na Ufaransa. Umeona ujumbe wake?
Alitoa ujumbe gani?
Malipo hapa hapa duniani.
Alitoa.
Aliandika hivyo tu.
Basi.
Malipo hapa hapa duniani. Sasa Ufaransa walikuwa wanamsubiri kuijibu ile message baada ya kikosa kombe.
Ndio wamwambie
Kama Thomas Muller alivyomjibu Thomas Tuchel.
Tuchel.
Ushanaelewa, sisi tunashangaa kumbe nayo Mjerumani. Tulikuwa tujui kama sisi tushangaa, yaani kocha mzuri tumwache sisi akafundisha Uingereza.
Alafu ichukue kombe.
Wewe unavyofikiri angechukua kombe au angeingia finali wa Ujerumani angetoa Kimya.
Angekuwa amewatukana.
Kwa hiyo walikuwa wanasubiri hiyo message waijibu. Sasa yule mwamba akanyanyua Chagamba. Yule akashamaliza kila kitu. Ana Euro. Ana Champions League. Ana World Cup.
Kombe la dunia.
Sasa Chagamba wewe utamwambia nini? Mimi nilichokuwa nachokitaji kwenda Spain ni Euro na World Cup, sikupata.
Ulipata.
Haya sasa mtachagua mnirudishe au nibaki huku.
Makawila ukimwangalia shemeji unamuona kabisa kwamba kuna jambo, yani hayuko sawa.
Ataongea nini leo?
Kaka kama kitofyale vile. Ni mnyonge anayeonewa.
Shemeji, ukisikia Sikio lilitaka kuzidi kichwa ndio ilikuwa jana. Unakutana na mwalimu aliyemfundisha kocha wako afu mtoe kweli shemeji?
Jana niliona kama nyumba inataka kuniangukia, naona kama chumba kinanibana. Sasa kile nikitaka kutoka nje nashindwa. Lakini kikubwa tuzungumze kwamba kila jambo na wakati. Spain wamejipata, wako vizuri. Na timu ya Spain ukiangalia kwa umri wao wanaweza kucheza hata fainali mbili au tatu kwa ubora mkubwa zaidi, kwa sababu umri wao ni mdogo na timu nyingi zinazidi kupotea. Kwa mfano tukijaribu kuangalia sasa hivi Argentina, sijui kama inaweza ikarudi tena sasa. Sijajua kama na vipaji vingine wanaweza kurudi kwa wakati ndani ya miaka 4. Labda tujaribu kusubiria na kuona.
Makawila ameniuliza pasi jana zilikuwa ngapi? Pasi zilizopigwa, Spain walipiga pasi 853, Argentina walipiga pasi 464. Yaani hapa ni kama tunazungumzia nusu ya kile ambacho kimetokea. Tumzungumzie Messi, mchezaji ambaye alifurahi sana baada ya kuwatoa Uingereza, akatamani sana kuwapa Argentina kombe jana baada ya kutamatika mechi kutamatika, mashabiki wa Argentina wanampigia makofi Messi. Unajua ndo alomliza, eh? Ndo alomliza.
Unajua Chagamba wenzetu bwana wanakuwa na feeling sana. Yaani amefanyia kila kitu Chagamba, unaelewa mashabiki wa Argentina. Kila kitu ambacho kinahitajika kwenye soka Lionel Messi amekifanya kwenye taifa lake. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa ni nyongeza kile ambacho ameshakipeleka tayari. Kwa hiyo kwa wao na wana haki Chagamba. Fainali tatu za kombe la dunia kwenye wakati wa Lionel Messi alikuwa anatoa mchango mkubwa, lakini anakwenda fainali tatu za Copa America, sio kitu kidogo Chagamba. Wako magwiji wengi ambao wamefanya vizuri kwenye taifa la Argentina lakini hawakufikia takwimu hizo. Kwa hiyo kwa Lionel Messi mimi nafikiri amemaliza. Hana deni kwa Argentina kwenye kile kitu ambacho kama legend tunatamani akifanye, maana yake yeye amekifanya. Unajua unalipima taifa lako Chagamba kulingana na yule mtu ambaye mko naye. Kwa hiyo taifa la Argentina halijawahi kuwa na mtu ambaye ameshafanya kama ambacho amefanya Lionel Messi kwenye michuano mikubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa wao ni kila kitu kimekwisha Chagamba, na wame appreciate of course, ni kiongozi mzuri ndani ya uwanja. Ukiangalia timu ya taifa ya Argentina tunaweza tulikuwa tunaizungumza kwa ukubwa ni kwa sababu ya mchango wa Lionel Messi, lakini overall ukiangalia timu ilikuwa ni kwangu mimi ilikuwa ni timu ya kawaida sana ambayo kama ukicompare na timu kama Ufaransa huwezi kuweka daraja moja. Kwa hiyo nafikiri amemaliza Lionel Messi na wanapaswa kumshukuru, na umeona Chagamba wenzetu yule yule aliyopiga mawe leo amesimama watu zaidi ya 40,000 wana appreciate kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo wazungu ni watu ambao wamejitenga kwenye ukweli wao, wamechukua imani ya ukweli kwamba fanya chochote, lakini inapokuja swala la tukutane saa 4 basi saa 4 kamili unakuja. Bana hapo umeharibu, umeharibu, leo umefanya vizuri, umefanya vizuri. Kwa hiyo nimpongeze mzee wangu mzee Masatu pia, hata wewe kujitokeza hapa sio kitu kidogo. Sikutegemea kama angeweza kuwahi mapema.
Ana mawazo
Anatokaga nyuma ya gari. Leo nashangaa ndio anakusanya kuni. Sababu anatoka nyuma ya gari anakuja na maneno mengi. Sisi tunaangalia mpira, unajua huyu shida inamsumbua mzee Masatu ni mahaba.
mahaba.
Sisi tunaangalia soka. Na ndio maana kuna siku nakuja hapa kuna watu wanatukataa kwenye comment nasema hii sio timu yako. Kwa nini? Brother, angalia football. Hispania wanasema tusikae na mpira, tuache mpira utembee.
Sawa, shemeji anataka kuzungumza, shemeji zungumza.
Kuna jambo moja Makawila anajaribu kuniheshimu kidogo. Ninapozungumzia aniheshimu kidogo kwa sababu ninapozungumzia Argentina sibahatishi. Argentina amecheza nusu fainali hii ya sita kwa mfululizo. Ukiangalia tangu mwaka 1930 uje 1986, 1090, 2014, sawa, 2022 na 26. Kwa nini sipende timu kama hiyo? Kwa sababu sibahatishi kwamba Argentina ni shawishi kwa uwezo waliokuwa nao kwamba ni timu kubwa katika dunia, kwamba inaweza kutenda. Imechukua mara tatu. Na ukizingatia kwamba ina wachezaji ambao inaimba dunia hii, Argentina huwezi kuikosa. Kwa sababu ukihitaja Brazil, lazima ukirudi lazima utaje Argentina. Utamtaja Diego Maradona, sasa unamtaja kiumbe cha kutengeneza, kwa sababu binadamu kutengeneza yule Messi. Si unajua makuzi yake. Kwa hiyo usiseme kwamba mimi nimekwenda kwa bahati mbaya. Hii tumekutana na surprise ya watoto wadogo kutoka Spain, wameamua kuchukua kikombe, lakini usitaki kutubeza, tuko sawa sawa.
Ningemkumbusha mzee wangu. Unajua mzee Masato na kaida kusahau. Unajua unavyozungumza Spain Chagamba ni watu huwa wanaandaga tsunami. Rudi kwenye finali 2010. Unaona Spain ilivyokamilika ile.
Ndio.
Katikati pale kuna miamba miwili imesimama pale.
Afu jana zilikuwepo zile.
Carlos Puyol, Sergio Ramos. Unaona hizo chafu hizo. Yaani ukitaja kwanza watu nashangaa huyu mtoto anacheza leo pale Kubasi anachezaje kwenye watu hao. Yaani wachezaji wanacheza sasa hivi kwenye timu ya taifa ya Spain, hata mmoja anaanza hamna. Kikosi kile.
Sawa, sawa. Kwenye kinyang'anyiro cha magoli, Mbappe amemaliza akiwa na goli 10, msisahau.
Hayo magoli mengine sikafunga kwa kishatolewa kombe la dunia au?
Kwani mshindi wa tatu sio kombe la dunia?
Mimi ninavyojua kombe la dunia kuanzia 18 kuanzia hatua 32. Ukifungwa sina kwa umetoka mpaka finali au inakuwaje?
Ndio. Kwamba hatua 32 ukifungwa.
Sio kila mechi ukifungwa na kwa umetoka au inakuwaje?
Sawa.
Kwani Mbappe mpaka anaenda kucheza mshindi wa tatu alikuwa katolewa kwenye nini?
Michuano ipi?
Ngoja basi. Sio amecheza nusu finali. Kati ya Ufaransa na Spain nani katoka?
Ametoka Ufaransa.
Ah, kwa hiyo mechi hiyo imecheza katika kombe la dunia ishatoka au?
Mbappe ana goli 10 lakini Lionel Messi ana goli 8, Jude wa England ana goli 7, Haaland ana goli 7, huku Dembele akiwa na goli 6 akifungana na Harry Kane.
Amefungwa
Mimi nataka nikuulize Miraji. Wakati kocha wa Spain anawaita wachezaji pale Spain alianzisha mtafaruku mkubwa baada ya kuchagua wachezaji wengi kutoka Barcelona, hakuchukua hata mmoja kutoka Real Madrid. Ni mmoja tu amebadilikia mle mle. Amebadilikia mle kutoka Chelsea akawa Real Madrid, lakini wakati anaita hakuwa na mchezaji hata mmoja wa Madrid, huku wengi walikuwa wanasubiri tu kwamba ateleze wamkumbushe kaka, hao wengine walikuwa waoni. Unakuwa una hali gani kama unakuwa umemsema kocha hivyo afu mwisho wa siku anakuletea kombe, unakuwa una hali gani?
Unajua Chagamba, cha kwanza lazima tuheshimu taaluma za watu, tuheshimu maamuzi ya benchi la ufundi, kwa sababu majukumu ambayo wanayobeba wao ni makubwa sana, kwa sababu wao wanakuwa wachache, alafu watu ambao wanawaangalia wanawashabikia wanakuwa mamilioni ya watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo hii Spain wana mashabiki mpaka Tanzania, ndio?
Ndio.
Ukiacha wa Spain wenyewe, kwa sababu ni taifa zima wanashabikia timu yao ya taifa, na nchi za jirani vile vile wana mashabiki. Kwa hiyo hiki kitu ambacho kilichomkuta kocha wa Spain ilishatokea 2002 Brazil kwa Scolari.
Ndio.
Shasoma. Sasa kwa Scolari kumwacha mchezaji pendwa ambaye yeye ndo alitumia nguvu kubwa sana na alikuwa na namba kubwa sana kwenye kugombania tiketi ya kwenda World Cup, Romario. Alafu kuna baadhi ya wachezaji kaenda kuwachukua, wengine walikuwa majeraha na wengine wala kwenye kucheza kugombania tiketi walikuwa hawapati nafasi.
Ndio.
Ricardo Kaka alikuwa hapati nafasi, Ronaldinho Gaucho alikuwa hapati nafasi, Ronaldo de Lima katoka majeraha anaenda World Cup. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao kwenye position yake yeye umeona hawana uzoefu na wengine uzoefu wao haujaonekana hata kwenye kugombania tiketi.
Ndio.
Chagamba walichukuliwa, lakini wa Brazil walimwambia, "Oya, sisi tunaheshimu taaluma yako, lakini timu ya Brazil inavyoandaliwa ni kwenda kushinda World Cup, sio kufika nusu fainali, kwenda kushinda World Cup, kurudi nyumbani.
Kama hujarudi na kombe. Ndio.
Hilo libebe." Yule mwamba akaenda akaleta kombe. Kwa hiyo unajua Chagamba, ukimwangalia Scolari na kocha Spain ni madaraja mawili tofauti.
Kabisa kabisa.
Shansoma, kocha wa Spain ni mwalimu. Si unanielewa? Ni mwalimu. Makocha wakubwa wengi duniani hapa sasa hivi Chagamba unawaimba, wamepita kwenye wao, akina Klopp wamepita pale Chagamba.
Wamepita mkononi mwako.
Umeona? Pepe kapita pale. Arteta huyu sasa hivi anachukua kombe Uingereza kapita pale Chagamba.
Ndio.
Sasa Chagamba yeye kaamua yeye mwenyewe kwenda kushika maiki, kapiga biti yake mwenyewe, si ndio? Kaandika mistari yake mwenyewe, alafu ile mix akajifanyia mwenyewe, alafu vocal anatia mwenyewe. Wewe Chagamba unatarajia hiyo nyimbo itakuwaje? Alafu ustaji wa maproducer wa sasa, rudi nyuma kwenye level kina P-Funk Majani. Huyo producer Chagamba, hiyo ngoma inakuwaje?
Kali.
Ndio maana Chagamba alipocheza na Ufaransa, anamjua Didier Deschamps. Anasoma, maona anacheza, anamjua, si ndio? Chagamba kwenda kupoteza wanamume watatu pale mbele sio masiara. Ndio maana Chagamba alichokifanya yeye, tukitaka kumpoteza Mbappe, Dembele, si ndio, Olise, tufanyaje? Tuwanyime riziki.
Isifike.
Wakifika riziki wasipate sehemu ya kutumia, yani wakipata riziki wasione kitu cha kutumia. Ndio alichokifanya kwa Argentina. Argentina kuna wachezaji wenye maamuzi, wakina Enzo, wakina Messi, umeona, wakina Mac Allister, hao wana maamuzi cha kufanya. Si tuwanyime riziki. Lakini Messi kama tutampa riziki, alafu tunaenda kumnyima kipindi sehemu ya matumizi, si ndio?
Uongo.
Kuna penati na kadi nyekundu, cha kufanyaje? Messi asipate riziki, Messi asipate mipira ya kuondoka, si ndio? Vijana fanyeni hivi, umemwona mwalimu huyo?
Ndio.
Yaani timu inacheza afu Messi umuone, afu unajiuliza kwa nini Messi umuoni? Kumbe Messi umuoni, Mac Allister kila akimtafuta Messi anaona giza. Mpira anapeleka wapi mimi?
Unaupelekaje?
Kila akikimbia Messi anakuta anakimbia mpira hana. Messi akipata mpira goli alioni. Chagamba, yani yule mwalimu ndo akaenda kuonesha kama hawa wote mimi ni wanafunzi wangu. Kwa hiyo ndio tofauti ya fainali ya jana, ndio tofauti ya makocha wa jana. Yaani kaenda kukutana mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo mifumo yake yeye anachokifanya yeye, Chagamba, Messi anakuwa anamuona.
Ndio.
Messi anakuwa yule anamuona, anamkabidhi Pepe.
Anamuona.
Bwana, hebu mchukue bwa mdogo unaenda naye huyo. Yeye anamuona. Si ndio? Mruhusu Ronaldinho Gaucho, ushauri unatoka kwake yeye. Mpe namba 10 bwa mdogo, ushauri unatoka kwake yeye. Sasa Chagamba, huyo mtu akufungie booster kinatokea nini? Ndio maana leo hii umeona Masatu, umeona Masatu.
Niwakumbushe
Yaani yupo kwenye kipindi lakini wala haelewi hapo.
hata yupo.
Kapagawa, mimi nakwambia Argentina angeua. Chagamba sio Masatu tu. Jana limefanyika party hapa.
Nimeliona lile.
Sasa angalia leo watu walikuwa kwenye party mpaka sasa hivi wamelala. Hamu ya mpira hawataki kwa sababu kila ukimwangalia Messi akimtafuta anakutana on target.
Hawataki kuamka.
Usimlaumu Messi.
Nenda kamlaumu kocha wa Spain. Shasoma, Messi ni kiumbe ambacho cha ajabu kwenye mchezo wa mpira, tunakubali. Mbona lakini Messi ana staili yake, ile staili ndio imeenda kukatwa. Masatu mwangalie, upala leo unatoa jasho. Ukimpa maiki hata kuongea hataki hapa. Wewe mzee wewe. Wewe mzee, mimi nakwambia jana si umeona mechi inavyokaribia nasema tujuane, wewe uko Wewe uko unijui kama mimi Brazil.
Tujuane mapema.
Eh?
Na anakwambiaje anaongea na Messi kombe ya Jenaro station asubuhi.
Na mimi nilikwambia Chagamba, usimwamini mtu muongo hata akiongea ukweli.
Kweli.
Masatu kaongea ukweli nusu finali.
Basi.
Nikakwambia usimwamini huyo.
Na ile sio kweli.
Na ile kwa nini?
Ile ni Bahati Chandulute, sio kweli. Bahati Chandulute.
Nataka nikutajie timu tano ambazo zimeongoza kwa kufunga magoli mengi sana kwenye kombe la dunia 2026. Ufaransa alifunga goli 20, Uingereza goli 20, Argentina goli 19, lakini bingwa wao.
Na huyo Mwingereza kabla ya kutoka kombe la dunia alikuwa na goli 14. Na kuna mechi akashinda 6.
Sawa. Narudia tena, Makailo amechanganya watu. Ufaransa namba 1 akiwa na goli 20, Uingereza namba 2 ana goli 20, Argentina goli 19, lakini bingwa wao Spain akiwa na goli 14, Ubelgiji akiwa na goli 14. Wanafuata wazee wa huu wana goli 13.
Sasa hapo kabla hujaenda mbali, unajua hapo kilichomfanya Spain awe bingwa, kafunga milango vizuri.
Kafunga mlango vizuri.
Ilikuwa yani hebu magoli ya kufungwa hapo. Kama kuna mtu kafungwa chini ya goli 5 sijui.
Hapo kwenye magoli ya kufungwa yeye ana goli moja. Ana goli.
Wengine wote kama kuna mtu kafungwa chini ya goli 5 sijui.
Sasa kama Ufaransa tu kachezea chuma ngapi?
Mechi moja baada ya kutolewa kule goli 6 kala. Yaani hao wote Mhispania peke yake ndio kwa goli moja, wengine 4, 5, 6.
Ndio.
Kwa hiyo amefunga mlango wake vizuri. Of course msimu cha gamba zimepigwa kamba, sio mchezo.
Timu iliyokimbia zaidi kuliko timu zote, Cape Verde wamekimbia kilomita 108.9. Ujerumani wamekimbia kilomita 108.7, Australia 108.3, Norway 107.7, Ubelgiji 106.6, huku ndugu zetu Senegal 105.5. Scotland, unataka turudi ya mwisho kabisa.
Katika waliokimbia tunamtafuta bingwa.
Argentina wamekimbia kilomita 71 peke yake.
Mwangalie bingwa sasa.
Afu bingwa amekimbia kilomita 90 peke yake.
Wala hakuwa na hoja kukimbia kimbia uwanjani.
Maana yake ni kwamba Argentina ndio timu ambayo haikukimbia kabisa kuliko timu zote kombe la dunia.
Anakimbia Messi tu.
Haijakimbia.
Haijatabika.
Argentina sana anakimbia Messi na Enzo.
Messi tu. Messi na Enzo tu peke yake.
Ndio wanaokimbia.
Ndio maana nakwambia hiyo ni timu ambayo wale wameshajua tukikaba tu ile shughuli imeisha. Kuna mitimu ile Cape Verde ile mechi yao ya kwanza ile kilomita ngapi zile? Ya kwanza amekutana na bingwa huyu ambaye kapiga Mfaransa na Argentina hapo hajaruhusu bao huyo Cape Verde.
Wamekimbia kilomita nyingi.
Unatoka lazima ukimbie ile.
Sasa Chagamba, Enzo hajachukua kadi nyekundu mechi ngumu.
Sawa, Miraji Ndio.
Watu goli walioni.
Ndio.
Enzo kachukua kadi nyekundu mechi inakuwaje?
Ngumu zaidi.
Sasa Argentina wanakimbiaje? Argentina wanakimbia wawili.
Ndio.
Anakimbia Enzo, anakimbia Messi. Si ndio? Wao kina Martinez wanajitegea eneo lao, wanaenda juu wanapasia.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Wakina Mac Allister unaona, kipande kidogo Messi kamtanguliza kimbia. Ushanielewa? Sasa yule ticha wa maticha alichokifanya yeye Chagamba, kaenda kila sehemu anataka kukimbia Messi kaeka uzio.
Ndio.
Kila sehemu anataka kukimbia Enzo kaeka uzio. Enzo akaona subiri nikapumzike nje mimi.
Kati ya miba.
Enzo akacheza rafu ya Chandimu.
Niwakumbushe ile akamfanya mtu propela akamgeuza hivi.
Hai.
Kacheza rafu ya Chandimu, ndio maana alivyojanuka kama Paulo Skuzi.
Ndio.
Kadi nyekundu kafanya hivi, kaongea na Mola wake, kaenda kunywa maji.
Kuna mmoja ile mdudu alipiga kirungu rafiki yangu mtoto kaenda kati ya kichwa ile. Ah, ndo kazikwa ile ujue. Sababu muda ule mdudu kishabadilika rangi ujue. Ah.
Niwakumbushe tu timu zilizotengeneza nafasi nyingi zaidi. Ya kwanza ni Ufaransa itengeneza nafasi 33 za wazi na ikakosa nafasi 21.
Du.
Uingereza nafasi 33 za wazi akakosa nafasi 19.
Katika Uingereza hapo kuna mechi ambayo kapoteza nafasi nyingi ya Ghana ile.
Ndio, lakini vile vile timu ambazo zimegongesha miamba mingi zaidi, Argentina amegongesha mara 6, Ufaransa mara 5, Ecuador mara 5. Na timu zilizochukua kadi nyingi zaidi, Argentina ana kadi 14, lakini hizo ni kadi za njano.
Lazima.
Argentina kadi 14, Egypt ana kadi 12, Canada ana kadi 11. Timu zilizoongoza kwa kadi nyekundu, ndugu zetu South Africa wameongoza wakifuatiwa na Qatar, afu anakuja Argentina.
Wale noma.
Usisahau watu waliopossess mpira zaidi, wa kwanza ni Uturuki 66.0, Ujerumani 65.5, Spain 63.9. Upo hapo?
Hao wengine mpira alikuwa anakaa nao kwao tu hao.
Upo?
Hiyo takwimu za Spain Chagamba ni takwimu za ushindi hizo.
Takwimu za ushindi.
Yaani hizo ni takwimu za bingwa. Yaani kwamba huyu mtu bingwa kwa pale. Mimi yale manyango nyango ambao watu walikuwa wanaona kama Argentina na pale nilikuwa nasema hawa hawajakutana na timu, wanakutana na viazi. Wewe timu ushaokota goli 2.
Shemeji anataka kusema nini?
Kwani finali wasifanye kama tunafanya huko Afrika, tunacheza tucheze mbili, kwani tulikuwa tunacheza moja tu? Hiyo mnakuwa mnatuonea. Wakati mwingine mnatuonea, tufanye kama tunafanya sisi huko, tucheze finali. Kwani tunaahirisha kidogo tunarudi tena.
Kwa nini kachagua fainali?
Ndio hapo unapojiuliza.
Kwani Afrika ni fainali peke yake ndio mechi mbili? Nikuulize wewe.
Shemeji.
Fainali sisi huku ndo tunacheza mbili, nyumbani na ugenini, lakini wenzetu fainali inakuwa moja tu, tunapiga sehemu
Na ugenini.
Ila hiyo ingepigwa hivyo tungepeleka timu 9.
moja.
Hiyo ingepigwa hivyo nyumbani na ugenini Afrika tungeenda timu 9 sasa na mbili bora. Nyumbani na ugenini angetoka Tunisia peke yake.
Peke yake.
Sasa ile Senegal pale ameshakuja pale ndugu yangu natoka ile.
Au Misri. Argentina si hayupo sasa hivi.
Hayupo Argentina.
Tuchukue Argentina mechi ya kwanza ndo kashinda kwake Argentina.
Ukimaliza Cairo.
Alafu ndo anaangaa Cairo.
Alafu ya pili aenda Cairo.
Cairo.
Alafu wanamume ndo washafungwa misaafu.
Zile tatu zile.
Ah, subiri, washafungwa misaafu. Alafu umepita kwenye targeti zao. Eh? Au tuchukulie ndo le mwanetu wa Ghana ndo unacheza nao kwao. Ah, subiri. Yani ndo umeingia pale sasa.
Nikukumbushe tu.
Umeingia pale Accra. Alafu vyombo ndo kwa sababu pale Accra pale vyombo sheria. Ingekuwaje Chagamba? Wewe mzee acha mzee pa kutafuta pa kutokea.
Ingekuwa balaa.
Wewe mzee leo tulia tu.
Tumepata fainali hapa.
Yaani huyu cha kujisifia Chagamba, cha kujisifia, si ndio?
Ule mchawi
Argentina lazima tuwasifu, si ndio?
ndio ya zamani.
Kwa sababu wana fainali mbili mfululizo. Wana fainali mbili mfululizo.
Ndio.
Ndio maana Messi amekubali matokeo. Unajua Chagamba, mchezaji kama Messi, timu inapozidiwa, timu imefungwa kwa haki, na akija kuangalia yeye Argentina hawamdai, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lazima moyo wake ukunjuke. World Cup ishakupeni.
Ndio.
Finali mmeona tumeenda kukutana na mwalimu wa mwalimu, si ndio?
Ndio.
Pira limetembea. Tulichokuwa nacho tumekitoa. Sasa Chagamba leo inakuuma wapi? Ndio maana Messi amekuja kulia baada ya kuona mapokezi kwa wanajeshi wake.
Ndio.
Kama Messi sisi hatukudai, nyinyi wanajeshi sisi hatuwadai. Sasa wanajeshi kutokana ule moyo alionyesha, afu wao walikuwa wanafikiria labda atazomewa, ndio maana wamelia. Chagamba, ule ndio mpira.
Sawa. Niwakumbushe timu zilizoongoza kwa clean sheet. Spain wana 7 na ndo mabingwa, Ufaransa wana 4, Colombia wana 4. Lakini kombe la dunia hili limetengenezea masuperstar watatu. Ghafla ghafla. Masuperstar watatu. Wa kwanza kabisa so Mbappe, huyo alikuwa starter kabla ya mchezo. Vozinha goalkeeper wa Cape Verde.
Goalkeeper.
Superstar na pamoja.
Jana alialikwa pale.
Jana alialikwa.
Alikuwepo pale kushuhudia kombe la dunia. 6 tayari shati ya Yuno pale Marekani.
Wa pili alikuwa ni mdogo wake Lamine Yamal.
Mdogo wake na Lamine Yamal, yani moja kati ya vijana ambao wakiwa wadogo kabisa wanaenda kuifaidi pesa mpira. Chagamba na football bwana, la bwana. Yaani mtoto mdogo ana miaka si miwili si mitatu tayari sasa dunia anamzungumza.
Ndio.
Na jana alikumbatia taji la kombe la dunia. Ukuwa na miaka 3 Chagamba, imagine unakumbatia taji la kombe la dunia. Ukuwa na miaka 3 unashika ile ndoo, ukuwa kwenye pitch iliyofanyika finali. Alafu kaka yako alikuwa na miaka 19. Hebu chukua hiyo kia peleka kwa baba yake Lamine Yamal saizi. Anaweza kanaudia kila siku kula vile vyakula alivyokula usiku wa kumpata Lamine Yamal.
Sawa. Sawa sawa. Lakini mtu wa mwisho kabisa ambaye amepata umaarufu mkubwa zaidi, mwanao mzee wa Usembe, daktari kutoka Ghana.
Mwanawe.
Maana tusimuite mganga, daktari kutoka Ghana.
Wewe namkubali wewe. Yule mwamba, mimi namkubali kweli, natamani nidondoke Accra pale nikaonane naye live.
Ana kwa ana.
Kama vipi mimi ndio nataka usaidizi wake. Mimi namkubali mwanangu. Shida mwanangu ni anataka toto la kizungu. Yaani mwanangu yule. Yaani shida ya mwanangu, yaani
Yeye anataka
Mganga jana TikTok.
kumpa maandalizi yaliyokuwa bora.
Ndio.
Umeona, alafu kumwachia simu kubwa yenye bando mpaka akirudi Accra. Kasahau. Basi watu wanaenda uwanjani, anamalizia. Sasa leo tukitoka utakuja uwanja ndege. Baba wewe chuma huko ipo na hali mbaya. Subiri. Hii kuchanganya madogoli kafunga miguu timu yake.
Semaji?
Shida ya mama akaenda kutafuta mzungu. Lakini mimi nakwambia ukweli Chagamba yule chuma kweli yule.
Ile chuma kweli.
Mimi nakwambia hizi mechi Chagamba zingekuwa nje ndani hizi, wazungu wangekuwa wanachomoka sana kwa mawagawaga.
Semaji
Kuna jambo moja yule je kalikosea. Umeona ile mechi ya England na Ghana baada ya kuisha ile?
lipi? Ndio.
Angetangaza kama kuna kitu hajapewa na Ghana, kama kuna fair amenyimwa, afu kasusa bana, kazi kubwa anaifanya lakini misioni nikipewa heshima kwa taifa la Ghana.
Ili aendelee kuwa maarufu.
Basi naacha timu yangu.
Sasa yule sio Mtanzania yule.
Saa hizi mkoba wake ungekuwa Ulaya saa hizi yule.
Watu wanafuatana tu sasa. Semaji unataka kusemaje?
Nasemaje huyo mganga namsifia? Alikuwa kule Accra haangalii TikTok, alikuwa hajui dunia inavyokwenda na wala nini. Baada kuja kuna mambo ya kisasa akawa kumbe uchawi unanipotezea muda. Wewe mnampa hoteli ya kifahari ya nyota 5.
Kuliko hata wachezaji wenyewe.
Kuliko hata wachezaji wenyewe. Huyu mtu analogaje mtu wa namna hiyo? Hata ningekuwa mimi vyombo na vikusanya tu naendelea kustarehe. Lakini kikubwa mimi nimeona kama kuna kitu ambacho haya mabadiliko ya sheria yaliyoletwa katika soko la dunia yamekwenda kufanya kwa watu wengi walisema hata kwa mazuri safari itakuwa, lakini angalia amekwenda kutoa magoli mengi, alafu tumekwenda kuangalia dakika 90 za ukweli, hakuna mtu wa kulala, hakuna mtu wa kuona. Jana kama jana nilikuwa naangalia taarifa kwa na kazi ngumu, kama mimi siwezi kwenda VAR na macho yangu naona. Yaani kila mtu, yani uboreshaji wa sheria hizi umekwenda kuboresha mashindano ya kombe la dunia. Ndio maana tumekwenda kuangalia vitu ambavyo ni safi kabisa bila malalamiko yote.
Na kuna matukio mawili ambayo yanaenda, sijajua kama moja litafanyia uchunguzi.
Kwa mkubwa.
Wakati inachezeka mechi ya mshindi wa tatu, watu walianza kuutilia mashaka ule mpira, zile chipu zilizowekwa ndani. Mbona kama ule mpira kuna mtu anaweza kucontrol nje ya uwanja ule? Yaani ule mpira kama uliangalia kuna matukio ambayo yamerekodiwa.
Mpira unapigwa kwenda mbele, afu wenyewe unakata spidi unarudi ulikotoka. Watu wakasema huu mpira sisi kombe la dunia likiisha tunadili nao tujue una shida gani. Wewe nao una wasiwasi na hilo?
Chagamba kwa wazungu wala usishangae. Chagamba wazungu wapo mbele, wapo mbele, wapo mbele zaidi ya mbele.
Kuna matukio kama 6 ya mechi ya mshindi wa tatu.
Ushanielewa? Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba, kuna baadhi ya vitu vinatakiwa vipungue kwenye mchezo wa soka.
Teknolojia zipungue kwanza.
Kweli Chagamba, yaani kuna baadhi ya vitu kwenye mchezo wa soka vinatakiwa vipungue. Sijui unanielewa Chagamba. Kitu ambacho kinatakiwa kipungue, hii mipira si kutia nini, kutia nini, kutia nini.
Ndio. Kutia umo chipu ndani.
Ehe. Lile jambo ambalo Chagamba mpira kuvuka mstari, refa kupata ishara kama ni goli, ile iwe.
Ile iwepo.
Ile iwekwe.
Lakini kitu kinachowekwa ndani ya mpira
Refa kwenda kwenye VAR kuangalia tukio la kadi nyekundu, ile iwepo. Sababu kuna rafu zingine Chagamba kama alochezwa Salah ujue na Mwamba Chagamba na Ramos, Ramos kaita michezo ya kareti ujue pale.
lazima iangaliwe ile. Ile naikumbuka ile.
Kaita michezo ya kareti. Sasa ile Chagamba mpaka irudiwe uende kwenye VAR ndio unaelewa. Matukio kama yale Chagamba ni sawa. Sijui unanielewa? Alafu matukio mengine Chagamba kwangu mimi naona ni sawa. Chagamba matukio ya penati.
Yalikuwa sawa.
Matukio ya penati Chagamba mastrika wa sasa ni waongo sana.
Waongo waongo mno.
Baya mno Chagamba, matukio ya penati. Lakini Chagamba kuna baadhi ya vitu. Sijui mtu kazidi kidole unaenda kwenye VAR ile acha bwana. Ile ujanja. Mtu kapiga goli la mkono, ile acha.
Iache tubishane mtaani.
Ile tubishane mtaani, sikajiongeza.
Ndio.
Wewe mwenyewe si ujaa makini. Lakini Chagamba mimi nakwambia ukweli Chagamba. Chagamba wazungu wapo mbele, wapo mbele, wapo mbele, wapo mbele. Inawezekana uje ikawa kweli mtu mpira na ucontrol yule.
Ana control akiwa nje.
Wewe unataka kupiga heda chuma kayamisha kidogo.
Imekukwepa.
Imekwepa. Wewe Chagamba usikatae ujue.
Mimi kama nakubali kwa sababu yale matukio ambayo nimeyaona ya juzi.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Chagamba kweli vipungue.
Matukio kama 6 mpira ule. Kuna kipindi ulikuwa unadunda kutoka nje ukarudi wenyewe ndani. Uliiona? Mchezaji ashauacha mpira anajua huu wa kurusha huu. Ngoma ikarudi ndani watu wakaendelea kucheza, uliona?
Bahati nzuri tumepata bahati moja kwamba kabla ya kombe la dunia kuanza mpira tuliupata Tanzania kwa mila. Tuupeleke maabara tukaupime huu mpira tuangalie. Wewe si unao mpira?
Mpira anao lakini anayo control mpira hayupo hapa. Ule unaochezewa kule ndio mtu ana control.
Kwani wale waliotengeneza mpira si hao hao watu wana sayansi ndio basi na waliochunguza ni hao hao.
Hao hao.
Nasema hivi, hatutambadilishia. Tutakwenda sisi maabara chuo kikuu pale, sawa? Tutakauweke kwa sababu tujaribu kwa tuna feed ni kuweka laptop na kuiuliza kuna nini?
Sawa, sawa, mimi
Kwenye swala la mpira wangu bora angeongea Makawila sio mzee Masatu.
tulikuwa na benchi la ufundi pamoja na Coca-Cola, ama unaweza kusema uchambuzi wa moto. Coca-Cola lazima iwe ni baridi. Leo tukiwa na maji pendwa kabisa ya Dasani kutoka Coca-Cola. Nisahau kuambia kwamba tumefikia tamati ya kombe la dunia leo baada ya kupatikana bingwa. Shukrani sana kwa kutufuatilia na niwashukuru wote ambao wamekuwepo nasi kuanzia mwanzo mwa safari mpaka leo hii ambako wote tunashuka kuliacha kombe la dunia. Tukutane tena panapo majaliwa 2030.
Sisi tunasema lakini Chagamba, kabla ya kuondoka, kwanza tuwashukuru ndugu zetu ambao mara nyingi wamekuwa wakiacha shughuli zao na kuja kutengeneza atmosphere hapa.
Labda kameramani waonyeshe.
Tuwashukuru sana. Cameraman, naomba tumulike ndugu zetu ambao tumekwenda nao toka siku ya kwanza tunaanza.
Niwashukuru sana Coca-Cola Tanzania pamoja na Imperial Marketing Company ambao wameliwezesha hili jambo toka linaanza mpaka unavyoiona siku ya leo tunampata bingwa wa kombe la dunia. Shukrani sana kwa nguvu ambayo mmeiweka, mmetuwezesha pakubwa sana. Na